Hamasisha vijana kushiriki zaidi katika sekta hii ya mwani. Sekta hii ina fursa nyingi, si tu kwa kuzalishaji bali pia ni mchakataji, masoko, ubunifu na pia ujasiriamali. Ushiriki mkubwa wa vijana utasaidia kuleta mawazo mapya, kuongeza tija na kuifanya sekta hii kuwa endelevu zaidi. Hata hivyo, sote tunafahamu kuwa kwa muda mrefu wakulima wa mwani wamekuwa wakikabiliana na changamoto mbalimbali. Baadhi ya changamoto hizo ni pamoja na upatikanaji mdogo wa pembejeo za kilimo cha mwani, uhaba wa mbinu bora za uzalishaji, pamoja na uhitaji wa misaada mbalimbali ya kitaalamu ili kuhakikisha uzalishaji wenye ubora na unaokidhi mahitaji ya soko. Nina furaha kuona kwamba Zanzibar Maisha Bora Foundation imezitambua changamoto hizi na kuanzisha mfumo wa kilimo mkataba kupitia mradi huu wa SESEC. Hii ni hatua muhimu katika kusaidia wakulima wa mwani kuboresha uzalishaji wao na kuhakikisha kunakuwa na uhusiano wa karibu kati ya uzalishaji na soko. Kupitia mpango huu, Zanzibar Maisha Bora Foundation itatoa mafunzo kwa wakulima, kuwajengea uwezo wa kitaalamu na kuwapatia pembejeo muhimu za kilimo cha mwani. Hatua hii itasaidia kuhakikisha wakulima wanapata vifaa na maarifa muhimu yatakayowezesha kuongeza tija katika mashamba yao. Aidha, mradi huu utahusisha ufuatiliaji wa karibu wa mashamba ya mwani yaliyo chini ya mfumo wa kilimo cha mkataba ili kuhakikisha kuwa mwani unaovunwa unakuwa na ubora unaostahiki na unaokubaliwa katika masoko yetu ya ndani, lakini pia katika masoko ya kimataifa.
Tutaendelea kushirikiana na serikali ambayo kimsingi tayari tuna makubaliano ya kimkakati na Wizara ya Uchumi wa Bluu, lakini washirika wa maendeleo na wadau mbalimbali, na ndio maana TADB pamoja na taasisi nyingine mbalimbali ziko hapa ili kuimarisha sekta hii ya mwani. Tunatamani kuona sekta ya mwani inapata mageuzi makubwa sana, Mheshimiwa Naibu Waziri. Lakini pili, pia lengo ni kujenga sekta yenye tija na inayochangia kwa kiwango kikubwa katika ustawi wa wakulima na maendeleo ya Zanzibar kiujumla.
Na tunaipongeza taasisi ya Maisha Bora Foundation kwa kutupa elimu, kwa kutupa vifaa, na hii leo zaidi wamekuja kutuongezea elimu ni nuru. Mafunzo haya kutuongeza uzoefu zaidi wa ukulima na ubunifu zaidi wa kusarifu huu mwani. Tunatarajia mafunzo haya ya leo kumtoa mkulima alipo kumpeleka mbele zaidi na zaidi. Mafunzo hasa haya ya leo kwa tunavyoyaona uzuri wake, hamasa zake, tayari na sie wenyewe tushakomboka katika hali tuliyokuweko, tushabadilika, tushakwenda hali nyingine.
Mwani una faida kubwa kubwa kubwa, kwa sababu una faida A, dawa, B, wewe mwenyewe kujipatia kipato, kuondoa hali yako ya hapa na pale, hususa kwa watoto wako, ndugu zako, mama zako, wewe mwenyewe. Mwani una faida kubwa sana. Vijana nawaita wajitokeze katika ukulima wa mwani. Wamekuja watu kutuchukua, kwa hiyo tuamke, watuchukue vizuri katika ukulima wa mwani, tuzidi na sisi tuwaonyeshe kwamba tumekubali kupokewa vijana katika ukulima wa mwani.